In this generation ama ukiwa kwenye industry yoyote, I mean, not generation, ukiwa kwenye industry yoyote siku zote kuna kuwaga na lesson ambayo unajifunza.
Yeah.
Yaani kwa muda ambao unakuwa upo ndani ya lile eneo unakuwa unajifunza kitu. Sasa natamani utuambie kwa muda ambao umekaa kwenye industry ya muziki sasa, umejifunza nini ama muziki umekufundisha nini wewe?
Sasa hapo sijaelewa umenifundisha kwenye okay, kwenye maisha.
Like in life or whatever, lesson yoyote ambayo imekupa kwenye maisha like music.
Okay, kwanza mziki ni kitu kikubwa sana, ni platform kubwa sana ambayo kama utakuwa una kipaji na ukaitumia vizuri unaweza ukafika mbali, kwa sababu unajua mi kipindi nafanya na wakati naanza kufanya mziki sikuwahi kufikiria hivi vitu ambavyo labda nilienda kukutana navyo. Mimi nilikuwa natakaga tu labda na mimi watu wanijue, nione watu wakinijua itakuwaje.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuwa una focus sana ufanye kitu kizuri, yani umfurahishe mtu, lakini mbeleni sasa kumbe ukishajulikana ndo kuna kuona vitu vingine vingi vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tasnia ya muziki ni tasnia ambayo inabidi iheshimiwe kwa sababu ni platform nzuri ambayo inaweza ikambadilishia mtu maisha, inaweza ikafanya kitu chochote au inaweza ikakupoteza kabisa na hata ukatangulia mbele za haki.
Okay.
Ya, kwa sababu kuna vitu vingi, kuna starehe nyingi. Yani in short ustaa una mambo mengi sana ambayo sio kila mtu anaweza kuhandle hivyo vitu.
Inabidi uwe makini. Yeah, that's true.
Yeah. Na ndio maana unaona mtu anaweza akahiti akabadilika akawa na tabia mbaya, lakini kumbe hayuko vile, ni kutokana na kuna kitu kingine kimekuja ndani yake, kuna spirit, kuna kama ushetani umemvaa.
Fame.
Sasa wewe unataka hekima kubwa sana ya mtu kujua kwamba huyu bado ni brother, hata kama mimi leo nina hela nyingi, umeelewa, huyu ni dada yangu, inabidi nimuheshimu hata kama, umeelewa? So hiyo sasa ndio inatofautiana, lakini all in all muziki ni kitu kikubwa ambacho kinawapa watu wengi sana ajira na kinawabadilishia maisha yao.
Spotlight.